Alhamdulillah. Alhamdulillah khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Adhaka wa abka wa amata wa ahya wa aghna wa aqna wa wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa. Falahu alhamdu fil akhirati wal ula. Amhimidi Allah, ametuumba akatuweka kwenye usawasawa, akapanga makadara, akatuelekeza. Namshukuru Allah ambaye yeye ndo anatufurahisha na hata tukiumia ni yeye pia. Allah anatupa uhai, hata tukifa ni yeye pia. Shukrani zinamstahiki Allah. Wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa. Allah anapotoa ahadi nzuri ni lazima itimize. Allah akitoa ahadi nzuri ni lazima itimize, lakini akitoa ahadi mbaya si lazima itimize. Kwa kweli anastahili shukurani. Akitoa ahadi nzuri Allah, kisali utaingia peponi, kiswaumu utaingia peponi, hiyo haiwezi ikavunjwa, haiwezekani ivunjwe. Lakini akitoa ahadi mbaya anaweza akavunja. Hii ni katika akhlaq, katika tabia za Allah tabaraka taala. Katika hadith dhaifu almabna sahihu almaana, hadithi ambayo mapokezi yake si sahihi lakini maana yake sahihi kabisa, kama vile alivyosema Ibn Taymiyyah, takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni tabia za Allah. Na wewe kuwa hivyo, siku yoyote utampa mtu ahadi nzuri usivunje, jitahidi kabisa usivunje. Na ukimpa ahadi mtu mbaya, ukiweza kuipuuzia ipuuzie, hata nyumbani kwako wewe na mtoto wako, familia yako. Ukimwahidi mtoto wako nitakupiga, jifanye umesahau, lakini ukimwahidi nitakupa zawadi, lazima umpe. Na ndio maana katika akhlaq njema za Waarabu walikuwa wanasifika, wanakwambia unapotaka kuongea au mtu akikuomba kitu, anza na kukataa, usianze na kukubali. Kwa nini? Kwa sababu ukianza na kukataa, ukimkubalia mtu atafurahi zaidi, lakini ukianza na kukubali, baadaye ukamkatalia mtu atakuwa na ufai. Mfano, mathalan mtu anakuja anakuambia na shida ya pesa za hapa au dola 100, dola 200, nikopeshe, na shida nayo sana. Ukamwambia kesho ndio njoo uzichukue, usijali, utazinipa, njoo chukue. Akaja akamwambia sikupi tena, atafurahi? Atakasirika sana tena, kama wewe hufai kabisa, tena atakuhesabu kama wewe ni mvunjaji wa ahadi. Lakini ukimwambia mtu akija kukuomba pesa, ukamwambia sina bana, sina, utanisamehe, sina, sina, kisha kesho kampigia simu, njoo usichukue, atasema sitaki hizo hela zako, sizitaki. Atasema hivyo? Hawezi kusema, atakuja kuzichukua. Kwa hiyo ndio ahadi, ndio hali ya Allah. Akitoa ahadi nzuri lazima itimize, lakini akitoa ahadi mbaya anaipuuzia. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-asma'u al-husna was-sifatu al-ula fahuwa al-murajja fi ash-shada'idi wal-bila wa huwa al-mu'ammalu idh ya'ummu al-ibtila. Pia nashahidilia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, mwenye majina mazuri kabisa na sifa zilizokuwa za hali ya juu. Allah ndiye tumkimbilie kwenye matatizo, Balaa zikitukusanya sote tumkimbilie Allah tabaraka wa taala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu albadru jabinu walyumnu yaminu walhanifiyatu dinuhu. Nashahidia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Pia nashahidia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, mtume ambaye dini yake ni nzuri, dini yake ni nyepesi. Kama ni ngumu kwako, labda ndio hujielewa. Nasara alhaqa wa akthara adida wa khadhala albatila wa abla jadida. Huyu mtume amenusuru haki kweli wa kuinusuru na akaizagaza, lakini pia alipambana batil na akazorotesha upya wake, akaifanya kama mbaya. Salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal wafa. Sina budi isipokuwa naomba Allah amsalie, amsalimishe na watu nyumbani kwake na maswahaba zake, watu bora kabisa wenye fadhila. Ama baadu, baada ya utangulizi wangu, na usia nafsi yangu nikikuhusieni nanyi pia watukufu wa Islam kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na mjitahidini msifi isipokuwa nyinyi Waislamu. Mcheni Allah ukweli wa kumcha na mjitahidini msifi isipokuwa nyinyi Waislamu, bali mcheni Allah, mtazame kesho tumetanguliza nini, kwa sababu maisha ya hapa duniani hata ukawie aje, hapa tunapita. Kwa hiyo sisi hapa ni wapangaji. Ndio Allah akasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi itizame kesho itafanya nini, nafsi itizame kesho itafanya nini. Watukufu wa Islam, afdalu an-nasab at-taqwa, afdalu an-nasab wa a'la nasab, taqwa a'la nasab wa afdalu muktasab. Ucha Mungu ndio ukoo bora, ukoo wa juu kabisa kuliko ukoo yote ni ucha Mungu. Na kazi njema ni kazi ya ucha Mungu. Na ndio maana kuna mshairi mmoja ameimba vizuri sana akasema, tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna laka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam arusan zayyanuha lizawjiha وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صغار قد يرتجى طول عمرها وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر وكم من صحيح عاش وكم من صحيح مات من غير علة وكم من saqimin asha hina min ad-dahr. Mshairi amesema neno makubwa yanastahili tuyazingatie kabisa kwa masikio ya roho. Anasema tafuta pamba ya safari ya uchamungu, tafuta pamba ya safari ya uchamungu, kwa sababu yeye hujui. Umefika usiku, kesho utafika. Umefika usiku wa leo, kesho utafika. Hakuna mtu anajua hivyo. Ukijua wewe unajidanganya tu. Ukiwa na hakika kama utafika kesho, unadanganya nafsi yako. Kwa sababu ni mara ngapi kijana mbichi aliyekaza ameishi zake, lakini hajui kwamba sanda yake ipo tayari ishaandaliwa, haijajulikana tu mwenye nayo, lakini kwa Allah tayari sanda zimeandaliwa, kitambaa kimeandaliwa, kumbe ni cha kwako wewe.
Na unaweza ukakipitia hata, lakini unajiona kama umejaa, umeshiba, haufi sasa hivi. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, tusidanganyike na nafsi zetu, hasa hasa katika hivi vijiji vya maendeleo. Tuwe makini sana na nafsi zetu na tumrudilie Allah ukweli wa kumrudilia, maana mpangaji ajui ni lini tafukuzwa kwenye nyumba ya watu. Wakam min arusan, kam min arus, kam min arusin, ni wangapi watu wangaliki wageni mashaallah kwenye ndoa zao, ndo bado wanaingia kwenye ndoa, lakini ghafla tu Allah amchukua mmoja wao. Kama ni mwanaume unamwacha mke wako mjane, kama ni mwanamke unamwacha mume wako, ndio hivyo enda utafuta mwingine. Kwa hiyo ndio hali ya dunia, haujui ni siku gani utahama, haujui ni siku gani utatoka katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo mtu mwenye akili usingoje upate mawaidha kwa mwenzako, au usingoje mawaidha kutokea wewe nafsi yako. Mtazame mwenzako jinsi alivyoenda, uchukue mawaidha kwako. Kwa hiyo hizi nchi ambazo tuko hemo ni nchi za kujiandaa kila siku, ni nchi ambazo zinastahili sisi tuwe makini sana kuliko nchi zetu zile za kule nyumbani. Hizi za hapa zinastahili tuwe na uchamungu mwingi, kwani kwa sababu zile nchi za kule nyumbani kule watu wako kwenye maisha magumu sana. Yale maisha magumu yale, wanavutiwa dhambi zao nyingi kutokana na ule ugumu wa maisha. Lakini sisi ambao tuko katika hizi nchi za maendeleo, madhambi yetu mengi hayavutiwi, kwani ni kwa sababu tuko na kila kitu. Kwa mfano, unazini uko katika hizi nchi. Kule nyumbani mtu anaweza kazini amekosa mahari labda. Anza kazini wamemfukuza, hawamtaki, walikosa mchumba, waambia uko nasoma wewe toka, hatukutaki. Kwa hiyo mtu anajikutana hana nafasi ya kukimbilia, ameteleza hivyo amezini. Anapata dhambi, lakini kwa hapa hizi nchi na Ulaya dhambi ni nyingi. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria hilo kwenye hadithi alipokea Imam Muslim, akaashiria kama watu wanapata madhambi lakini yako tofauti. Akasema thalathatun la yukallimuhumullah, watu watatu Allah atawazungumzisha, wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama, wala hatawatazama jicho lizuri, wala yuzakihim, wala hatawatakasa. Akawasema miongoni mwao akasema mzee mzinifu. Kwa nini? Kwa sababu hana dawai, hana vile vyenye kumsukuma kwenda kuzini, havipo. Ila matamanifu ya ujana hayapo, hana kuzini. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa anastahili arudi kwa Allah zaidi kuliko kijana. Kwa hiyo zina ya mzee na zina ya kijana madhambi yake yako tofauti. Ya mzee madhambi ni mengi sana kuliko ya kijana. Na mfalme muongo, yani manake maskini ndo anaweza kadanganya kwa sababu yuko ana njaa. Kama hakusema uongo hatokula, anapata dhambi kusema uongo, angevumilia, mwenye kuruzuku ni Allah. Lakini sasa wewe mfalme una kila kitu, bado unasema uongo, ingekuwa hauko hivyo. Na hii hadithi iko na matamshi yake yengine kwenye baadhi ya vitabu, iko wazi sana kuhusu pointi ninayozungumzia. Ikasema kwamba kijana akizini anapata dhambi, lakini mzee anapata zaidi. Hivyo ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vingine. Akasema fakir akisema uongo anapata dhambi, lakini mfalme akisema uongo anapata dhambi zaidi. Kwa hiyo ndipo mshairi akaendelea akitupa nasaha akasema, wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmat alqabri. Ni wangapi vijana au watu wadogo angaliki umri mdogo wanategemewa kama bado wana maisha marefu, lakini tunawaingiza kwenye kaburi, tunawaona sisi wenyewe. Mtoto mdogo anakufa tunamuona. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi watu si mgonjwa tumekuwa naye vijana kwenye msikiti ule wa Muhajirin, tulikuwa naye kabisa kwenye darasa, amekufa aje? Hakuwa na ugonjwa wowote, hakuwa na tatizo lolote, tumeongea naye vizuri, tumecheka naye vizuri, lakini amekufa bila ya sababu yoyote. Wa kam min maridhin Na ni wangapi wagonjwa tunajua atakufa huyu, kesho aamke, kiamka alhamdulillah, haukuchi bunakucha ya leo afadhali ya jana, lakini anaendelea anasukuma siku. Sisi tunategemea atakufa, lakini hafi. Kwa hiyo tupo Islamu, mizani kwa Allah tabaraka taala, usithubutu hata siku moja kujitazama kiafya, afya yako au ujana wako au nguvu zako. Kwa Allah ni kila siku kuwa kwenye maandalizi. Kuna masalaf wema walikuwa wakiambiliwa, malakul mauti iko mlangoni mwako, anakungoja, anangoja atoe nafsi yako, hatohitaji kuzidisha ibada, kwa sababu kila siku yuko kwenye ibada za kujiandaa. Kila siku, kila usiku yeye anajua huenda kesho nisifike, anajiandaa usiku mzima, yuko katika kumwabudu Allah tabaraka taala. Pumzika ni labda amechoka, amezidiwa. Lakini leo sisi mausiku yetu ni kinyume, kinyume sana. Mtu ana chati usiku mzima, hata rakaa moja ya witri imekushinda. Kiambilio bana, hapo nje kuna watu wanataka kukuua na hamna ujanja wa kutoka humu ndani. Sijui kama utachati hiyo siku, utakuwa katika ibada na sala na dua. Hivyo gisi ulivyo kwa kuogopa hicho kifo, ndivyo gisi kuna masala walivyokuwa wanaishi. Kwa hiyo watu wa Islam, niko na neno lidogo nitaanza, ilikuwa ni mukaddima lifupi, lakini kwanza nitoe shukrani kwa nyinyi kunikaribisha na sehemu, na ni sharafu kabisa kusimama mbele ya mzee wangu, mwalimu wangu Sheikh Salum, na kwa kweli niko sistahiki, lakini kwa sababu sisi ni wanafunzi, basi walimu zetu inabidi watupe masikio kidogo, pale tutakosea watatukosoa. Inakuwa kama mazoezi vile, umesha wanoa wanafunzi na wachezaji wako, unaenda sasa kuwatazama kama wataweza. Kama wanaweza aendelee, kama huwezi kaeni kwanza chini. Kwa hiyo tunajivunia hilo, alhamdulillah. Tukiteleza tutasahihishwa kwa mwalimu wetu, jazakallahu khair. Neno langu ambalo nitazungumza kwa leo, nitazungumzia kuhusu tujitahidi sana tuwe wepesi wa kufata Qur'an na Sunna. Yaani wewe ukisikia Allah amesema wewe fuata tu, ukisikia Mtume amesema wewe fuata tu, sallallahu alaihi wasallam. Unataka maisha yako yawe mepesi, maisha yako yawe mazuri, acha kuhangaika, kupambana mpaka unaingia katika kutafuta riziki ya haramu, unaingia sijui kwenye madawa ya kulevya, sijui kamari. Hayo yote ya nini? Unataka mali ziwe nyingi, unataka mali ziwe nyingi. Fathu barakati samai wal ardi biimanin wa taqwa, la fadla li ahadin ala ahadin illa bitaqwa, la takfi qawmiyatu qaumin laysa takfi qawmiyatu duna taqwa fa inna Qaruna kana min qaumi Musa. Kufungua milango ya baraka mbinguni na ardhini ni kuwa na imani na uchamungu. Asikudanganye mtu, hakuna fadhila ya mtu zidi ya mwingine isipokuwa uchamungu. Mambo ya ukabila, sijui sisi baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Muislamu, mimi mtoto wa Kiislamu, ufanye juhudi ujitafutie wewe mwenyewe akhera, haitoshi. Hata Qarun yule gaidi mkubwa ambaye alididimizwa kwenye ardhi na mali zake, alikuwa katika ndugu zake na Musa. Abu Lahab huyu alikuwa ni ammi Rasul sallallahu alaihi wasallam, anachangia baba na babake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katajwa kwenye Qur'ani kwa ubaya zaidi. Hakuna kafiri katika wale wakafiri wa Maka walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitajwa kwa jina lake kwenye Qur'ani isipokuwa jamaa. Wengine wote Allah alikuwa anataja, anaashiria tu, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu nisingemfanya fulani khalila. Allah anasema fulani kwenye Qur'an, wana tafsiri ndio watufasiria huyu fulani hapa anakuwa kusudiwa Ubay ibn Khalaf. Wengine wakamwambia a ilikuwa ni Umayya bin Khalaf.
Na hao jamaa walikuwa ni wakorofi sana pale Maka, lakini Allah wataji, bali kuna wenye walikuwa wanamshinda Abu Lahab ukorofi kama kina Abu Jahl. Walikuja watatu pale kwenye nyumba ya Mtume swalla sallam kuja kusikia Qur'an, wamejificha usiku, Allah akawafichua, lakini hakuwataja jina. Idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Walikuwa nakusikia kwa kujificha. Tunawajua gisi tunawajua wale walikuwa nakusikia. Allah ndio anasema hivyo kwenye Qur'an. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawajua waliokuwa nakusikia. Watu tafsiri wakuja wanafichua ni watatu, wakimtaja Abu Sufyan, wakimtaja Abu Jahl. Kwa nini Allah wataji majina hawa? Lakini huyu mzee ndo anamtaja tabbat yada Abi Lahab, kaangamia Abi Lahab. Anataka kutupa mafunzo kwamba kitu ambacho kinatangulizwa mbele ya Allah ni uchamungu, wala sio mimi ni mtoto wa fulani, baba yangu ni Muislamu, nimezaliwa kwa Uislamu, nyumbani kwetu ni Uislamu, kisha unatupilia dini hiyo. Haitoshi. Kinachotazama mbele ya Allah tabaraka taala ni wewe kupambana kwa sababu ya kutafuta akhera. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa kweli tujitahidi sana tupambane. Ukisikia tu Allah amesema, Mtume amesema, wewe fuata. Na ndio maana hata kwenye Qur'an aya nyingi, chukua hizi mbili, Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni mlioshushiwa kutoka Mola wenu, msifate kinyume na hivyo wengine. Na kwenye aya nyingine Allah anasema idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Kuna watu ukiwaambia fateni aliyoshusha Allah, wanasema tunafuata ambayo tumekutana kwayo wazazi wetu. Kwa hiyo hapo ukiwa katika hiyo hali, basi ujue milango ya baraka imefungwa kwako, milango ya baraka imefungwa kwako. Kwa hiyo ya Abdullah, idha ataka nasun min khairi alwara faj'alhu fawqa an-najmi wal-jawza'i, kikujia tu dalili kauli ya Mtume swalla sallam, kauli ya Allah tabaraka taala, kila siku ina heshima. Hata kama wewe ulikuwa unabisha unasema kinyume, lakini unamwambia pako kauli ya Mtume hii hapa, hii kauli ya Mtume, na basi nimerejea hapo, ndio utafanikisha kwenye maisha yako. Kinyume na hivyo hayo utafanikisha. Na ndio maana hata wale ulama wakubwa wote unasikiaga madhehebu, nimeona hapa sana hapa Hindi, hapa South, unasikia wanaingia kwenye msikiti wanasema sisi tuko mashafi, sisi ni mashafi. Kwa hiyo mko mashafi, unakutana watu kwenye kunuti alfajiri kila siku wanaomba dua, baada ya swala wanafanya dhikri kwa pamoja za sauti. Kiambia ni aje? Wanaambia sisi ni mashafi. Aya, kienda kwa mahanafi na wenyewe wako na ya kwao, kienda kwa Maliki, Hanabila, wote wako na ya kwao. Lakini hao ulama hawakuelekeza hivi, na hii inasababisha mfarakano mkubwa baina yetu na baraka zimetoweka. Msikie kwanza Imamu Shafi anavyosema. Al-Imamu mwenyewe Imamu Shafi rahmatullahi alayhi anasema hivi: kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda ahli an-naql bikhilafi ma qultu fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti. Kila hadithi ambayo ni sahihi, huyu ni Imam Shafi, hadithi ambayo ni sahihi kwenye masala fulani imetoka Mtume, watu wa hadithi wamekusanyika wasema hii ni sahihi, kisha mimi nikasema kinyume na hiyo hadithi, basi ndio mwene hiyo hadithi ndio mwenendo wangu mimi, ningaliki hai niletee nitabadilika, na hata nikishakufa ndio mwenendo wangu huyo. Imam Shafi anasema hiyo. Na ulama katika madhhabi ya Shafi wanakubaliana kwamba ile hadithi ya kupendekeza dua kunuti kwenye sala alfajiri ni hadithi dhaifu. Acha kwanza ulama kwenye madhehebu Hanabila wanaweza kusema labda wanatetea madhehebu yao. Ulama katika madhehebu ya Shafi'ia ambao ni munsifin wanasema hii hadithi dhaifu. Kwa madhehebu ya Shafi'i sio kusema kusoma kunuti alfajiri, lakini unasikia watu Hawakubali hilo. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza mazungumzo, mawaidha kabla Ijumaa. Hadithi ziko wazi kwenye Sahih Bukhari. Kimpa mtu hadithi anakuambia la bwana, hii hadithi kwa kweli msikitini watanielewa, washazoea hivi. Hata kuelewa msikitini washazoea hivyo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tupate faida watukufu wa Uislamu na sisi wazungumzaji. Ukiona dalili, jirejee kwenye kauli yako, chukulia kauli ya Mtume, hapo ndo utapata baraka. Al-Imamu Abu Hanifa anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisha kuwa sahihi tu ndo madhehebu yangu, ndo mwenendo wangu. Na Imam Malik anasema rahmatullahi alayhi, ana bashar ukhti wa usib, mimi ni mwanadamu na weza nikapatia nikakosea. Sikilizeni ulama vigogo. Imam Malik anaweka waziwazi, mimi ni mwanaume mwanadamu, naweza nikapatia nikakosea, anakubali. Lakini sisi leo tunawekeana bifu kwa nini? Tunahamana kwa nini? Kwa sababu labda mwenzako amekukosoa kwenye jambo au mwenzako haoni kauli yako, bifu. Sikia sasa kisa anavyosema Imam Malik, anasema ana basharun ukhti wa usib, mimi ni mwanadamu napatia na nakosea. Fanzuru fi ra'yi, tazameni vizuri rai yangu. Nikisema itazameni ile rai yangu, itazameni. Anasema kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhudhuhu, ikiwa ile rai yangu imewafiki kitabu na sunna ichukueni. Wa kullu ma lam yuwafiqi alkitaba wa sunna fatrukuhu, lakini ikiwa ikiwafiki kitabu na sunna acheni. Leo mtu akwambie masala bwana, jibu ni kadha wa kadha. Shekhe mwingine akwambia hiyo ni kosa, sahihi ni hivi, hadithi hii. Chukua ile hadithi mpelekee yule shehe, uone kama atakubali. Na maamuma ndio tumewalea hivyo. Maamuma anasema ule ni shehe wangu ule, hawezi kukosea. Ewa, hapa ameteleza, hapana. Na hawa maimamu usizani kama wamesema maneno yeah. Kuna wakati mtu anasema maneno kwenye ulimi lakini kwenye vitendo hayaweki. Waliyaweka kwenye vitendo, Sheikh. Tuchukue kisa tu kamoja kwa Imam Malik. Imam Malik alikuwa mwalimu wa Imam Shafi. Imam Shafi angali kijana mdogo mdogo, yuko msikitini anafundisha, Imam Shafi anasoma pale, Imam Malik. Pakawa mbedui mmoja huko kwake. Wabedui si watu wa kusikia sikia mawaidha. Si mnajua bedui? Wabedui ni watu wa vijijini. Wa town mwenyewe sio wabedui. Lakini za kule sehemu zingine sitaki kuzisema, wakaja kuniona watu wasema ametukusudia sisi. Lakini mjini ndio hapo. Ni si wabedui inshallah. Basi wabedui ni watu hawaji kwenye madarasa sana. Hakuna mke wake huko na ni watu wanajua kubembeleza wake zao, wanajua kuwasifu wake zao. Mwanamke mmoja Mtanzania aliolewa na mtu wa Buyenzi, akanituma ujumbe katika kesi yake, akaambia huyu ujumbe wafikishie wanaume wa Buyenzi, eti amewachunguza akakutana na hilo jambo, wafikishie wajikosoe, hawajui kubembeleza wake zao. Wanaume wa Buyenzi hawajui kubembeleza wake zao, ndio anasema hivyo. Kwa hiyo kila mtu ajichunguze kwake na mke wake na kwa vipi, aweke mambo kwenye usawa. Kwenye uchumba kweli tunabembeleza, lakini kwenye ndoa kinyume. Unamta mke wako, wewe kilofa, njoo wewe kilofa. Unamsikia mwanamke anamuita mume wake mjusi kafi, mjusi kafi. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya maajabu. Ule mbedui akawa alimsifu mke wake akamwambia, anti ahla min alqamari, mke wangu wewe ni mzuri mweupe kuliko hata mwezi. Wallahi. Na akaweka kiapo, ana mchezo yeye. Mke wake akamwambia, da, mume wangu, Nakuona sifu, lakini hapa naona leo umezidi. Na kiapo mimi ni mzuri kuliko mwezi mweupe. Akaambia inabidi kufanya kafara. Kafara ile ya kiapo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametaja kwenye Qur'an. Kiapo cha baadaye ukakosea inabidi ufanye kafara. Basi mbedui akawa ni kweli. Acha niende kwa Imam Malik, ndio imam anajulikana hapa, nikamuuliza swali hilo. Kama nitafanya kafara nifanye. Malik alikuwa ni imam kigogo, akifika kwenye kijiji wanasema hakuna kutoa fatwa. Mashehe wengine kaeni kimya, huyu akifika ni yeye tu. Mbedui akaingia msikitini. Kawaida mtu wa mjini akiingia hivi msikitini kuna swali lake, akiona nilikuwa natoa darasa atakaa kwanza chini, tasubiria mpaka wakati wa maswali. Lakini yeye hapana. Mbedui haona wakati, wako busy. Kaja akakata kabisa safa mpaka hapa mbele. Sikiliza kwanza imam, nyamaza kwanza. Watu wanamtizama, tunasikia mnyanyue, lakini hamtaweza, ni mkorofi. Nina swali langu. Na imamu anajua huyu ni mbedui, anakaa kimya, anamsikiza. Hata mtume alimfanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Swali lako ni nimemwambia mke wangu ni mzuri mbele za watu, ni mzuri mweupe kuliko mwezi. Mke wangu ananiambia nifanye kafara sababu nimeapa kiapo. Ni kweli? Imam Shafi alikuwa nyuma akasikia hilo swali la maajabu, lakini sema jawabu yameweza kutoka, ikabidi Imam Shafi akazubaha kusikia jawabu. Akamwambia ni kweli, mke wako amesema kweli. Umemsifu mke wako kazidi, mweupe mzuri kuliko mwezi, kafanya kafara. Kasimama naenda. Imam Shafi tazama hivi tayari jibu lishatoka. Lakini jibu lilikuwa ni vipi? Akaona siwezi nikamkata imam na mwalimu maneno, nikamwambia nipe jawabu. Watu wa mjini wataona kama mimi ni mbedui. Imam Shafi ndio yule aliyesema kwamba lau alimtu, lau nikijua kama nikinywa maji ya baridi watu watanitazama vijicho vibaya au watu wataniteta, singekunywa. Hiyo ndio inaitwa murua. Yaani murua ni kujitahadhari kufanya kitu ambacho sio haramu, lakini watu watakusema, watu watakushangaa. Hiyo inaitwa mtu inabidi kuwa na murua, kuwa na utu. Mathalan kama mtu unaingia umenuka, mathalan makwapa, unanuka makwapa mbele za watu, kakaa watu wanasikia harufu ya makwapa, haupati dhambi, lakini watu hawaoni vizuri. Hiyo inaitwa umevunja murua, na hichi ni kitu ambacho sheria inakihamasisha watu kujikinga na kuvunja utu. Pako utu na pako na dini. Unaweza kuwa na dini huna utu, unaweza kuwa na utu huna dini. Kwa hiyo mambo mawili muhimu sana kuyachunga. Jitahidi uwe na dini, uwe na utu. Mtu anakopesha pesa yake unafunga simu, sio utu. Pigia simu imefungwa, tena ahadi imefika. Unamfanya mtu akuzanie vibaya. Fanya gisi yote, kama kuna udhuru ya msingi umtafute, umjuze. Ala kulli hal, Imam Shafi akaona nisiwe mbedui na mimi. Acha nimfuate ule ule mbedui ni muwai, nadhani hajafika mbali, niende kumuuliza jawabu ilikuwa ni vipi. Akasimama kamuwai. Samani samani mzee. Eh bwana, jawabu limekuwa ni aje? Kwanza kamuona kijana mdogo mdogo, mbedui akaona kama anampotezea wakati, na mbedui anakuwa ni wakali kama pilipili vile. Akasema acha nimpe tu jawabu hivyo kwa hasira, lakini kuna hasira, kuna mke wake aende kufanya kafara. Akawa alimjibu akamwambia, na kujibu kijana amesema nifanye kafara, umetosheka? Akasema bado sijatosheka. Mbedui akafika anamgeukia Imam Shafi, amjui, angali mdogo, kwa hasira kweli anamtazama, yani anataka kumfanya, yani kumtukana au kumpiga. Akashtushwa. Imam Shafi anamwambia amekosea Imam Malik. Unasemaje? Amekosea. We mtoto, Imam Malik ndio amekosea, ndio nakusudia hivyo? Ndio. Maana anta nani wewe? Wewe ni nani kwanza? Kama sikia kwanza. Allah anasema kwenye Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu nimemuumba kwenye maumbile mazuri. Sasa mbedui nakuuliza wewe mbedui, nipe aya ambayo kwenye Qur'ani Allah anasema aliumba mwezi kwenye maumbile mazuri. Mbedui iko na ushabiki, anajua imamu wetu hapa Madina ni Imam Malik, hakuna wengine.
Iko na ule ushabiki wa maimamu. Katizama, lakini japo kweli kuna ushabiki, lakini mtoto amesema kweli. Lakini hawezi kusema kweli, Imam Malik hawezi kusema njoo kwanza. Akamshika mkono, twende. Twende tukamuulize Imam Malik. Tena watoto kama nyinyi hamna adabu, mmeanza kuwa wengi sana hapa Madina. Na kama kosoa walimu zenu, nitakuwasha makofi huko huko mbele msikitini. Alifika kwa Imam Malik, unamjua kijana? Kasema umekosea. Imam Malik anajua mwalimu, ukiwa na wanafunzi wako unawajua jinsi walivyo, anamjua huyu mwanafunzi sio wa kawaida, japokuwa kimo ni kidogo, lakini ni hatari. Lakini akaona jinsi Mbedui amekasirika, akatumia hikma, akasema nifanye nini? Anasema eti wewe ulikosea katika ile fatwa yako. Ah, ni kweli. Shafi akasema ni kweli Imam, mbele za watu msikitini hivi. Kama ni kweli kivipi? Allah kwenye Qur'an anasema kama mwanadamu ana maumbile mazuri. Kwenye Qur'an hatuna aya ya kusifu mwezi. Akamwambia aya gani hiyo? Kamsomea katika juzu la amma, sio mbali hata. Ndio anasema msikii mtoto. Mbona mko wanafunza watoto wao mnawacha msikitini? Hivi kweli aya katika sura Tin wewe inaweza ikakufichama Imam Malik? Watoto kama hao msimu mnawaacha hawa. Imam Malik anamwambia sikiliza Mbedui, kaa kimya. Sikia nikwambie. Bikulli saraha, kwa uwazi, bila aibu, bila kuogopa, akasema hivi: akhta ash-shaykh wa asaba al-fata. Shehe amekosea lakini kijana kapatia. Mbedui akasimama, maana yake sifanyi kafara tena Imam. Eh, naam, utafanya kafara, ndio bahati yako kijana. Akafanya jendea zake, wala kubakia msikitini asikie darasa. Kwa hiyo haya maneno hawa ulama waliweka kwenye vitendo, hakuyasema tu yale maneno ya ulimini, hayapo kwenye vitendo. Na hata Imam Ahmad ibn Hanbal, Hanabila au Mahanabila wako kule Saudia, Makuwaiti nini, anasema na yeye, man radda haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahuwa ala shafa halaka. Mtu mwenye akirejesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha kabisa, huyo yuko hatarini. Ukiacha hadithi ya Mtume uko hatarini. Kwa hiyo kwa Uislamu ni hadithi ngapi na hadithi ngapi tunaziacha sisi? Ni nyingi sana. Tuwe makini kama maisha yetu yanazorota, vurugu nyingi kwenye maisha ni kwa sababu ya sisi kuacha wahi, kitabu na sunna. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, yuqayasu baina an-nasi hatta idha intaha ila qawlihi al-qayyasu taha al-muqayisu. Pima maneno ya watu wote, kila mtu akisema pima maneno yake kwenye mzani, sahihi sio sahihi, isipokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema hata kile kipimo kinafikia kinaanguka, ile metre ile unapima. Kwa Mtume hapana kupima. Akishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wanasemaga logic kwanza bana, acha tutumie kwanza akili kwanza. Hakuna kutumia akili Mtume akishasema sallallahu alaihi wasallam. Labda utumie akili kwa sababu ya kumuelewa zaidi Mtume, sawa. Hapana kurejesha aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani, mmoja katika masheikh wakubwa, anasema al-aqlu la yusahihu an-naql, akili haiwezi kusahihisha dalili. Sawa, inma wadhifatu al-aqli fahmu an-naqli, kazi ya akili ni kufahamu dalili. Na maswahaba watukufu wa Islam walipiga mfano mzuri, maisha yao yakafaulu katika hili jambo. Salaf hili jambo hili wakafaulu wallahi, walipoliweka kwenye vitendo vyao. Ndio maana mujtama wa kiswahaba ulikuwa kimaisha huko sawasawa, na wakafungua vijiji vingi mpaka na Roma wakafungua, India wakafungua. Kwa nini? Kwa sababu wameelewa kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kufika Madina, nazala fi baiti Abi Ayyub al-Ansari fi sufli minhu, alifika kwenye nyumba ya Abu Ayyub, ndio alimpa nafasi. Kama hivi mtu unasafiri unafika sehemu wanakupa ugeni, lakini nyumba Abu Ayyub alikuwa na nyumba ya rosha, akawa alimfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam chini, yeye akawa juu na familia yake.
Kwa hesabu zake za haraka haraka aliona kama mtume chini ndio panamfaa kwa ule usumbufu wa kutopanda panda ngazi. Lakini alipokuwa analala, intabaha lailatan fazi'an qaila, akashtuka kwenye usingizi akasema pale kuna wakati unalala unashtuka usingizini, akasema namshi fawqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la wallah, yani mimi niko juu ya kichwa cha mtume, niko juu, mtume yuko chini yake, namkanyaga mtume, kichwa kimehifadhi Qur'an. Alipoamka akamfata mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi la a'lu sahifatan anta tahtaha ya Rasulullah, e mtume, siwezi nikawa juu ya nyumba wewe uko chini yake. Tena akawa alimkinaisha mtume na kumkazania, akamwambia mtume haiwezekani. Mtume alikuwa rajulun sahal, mtume alikuwa ni mtu mwepesi, hakazii. Mke wake Aisha radhiallahu anha anamsifia, anasema ma khuyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Mtume sallam, Aisha anamzoea, tukimchagulisha vitu viwili anachagua chepesi madam si haramu. Kama chepesi kwako ni cha wapi? Hichi, basi ndio mimi nachagua. Ndio kisi mtume alivyokuwa rajulun sahal. Na wewe kuwa hivyo katika maisha yako, hasa sasa nyumbani kwako, wewe na mke wako, na tuweza kuwa rajulun sahal. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi nyingine anasema ahlul janna, watu wa peponi, kullu rajul sahlun, kullu rajul sahl, watu wa peponi ni watu dalili za watu wa peponi duniani utamwona mtu mwepesi, layin, mlaini. So ule mtu watu wakitaka kumfikia kumwelewesha kitu wanaanza sasa kujipanga, bwana nani ataenda nani? So mwepesi ule mtu patachimbika pale, wanajua ule yeye ni mzungu ndio tunasemaga. Hiyo ndio alama ya watu peponi, lakini isiwe ni kwenye haramu. Pakuchagulisha vitu viwili, hata nyumbani kwako, mke wako anakwambia nikupikie nini, kula ugali wa chepesi kwako, ndio chague. Kuwa hivyo kila siku au mara nyingi. Ikitokea siku fulani unataka chakula maalum, sawa, lakini mara nyingi ujulikane kama wewe ni mwepesi. Kwa hiyo Mtume akamrahisishia Abu Ayyub, akawa amepanda juu. Alipopanda juu, Abu Ayyub akashuka chini, akawa akipika chakula anamtumia Mtume swalla salam huko juu. Akana labda alikuwa yuko na kijakazi wa halum majara, anampelekea Mtume chakula juu. Kisha Mtume akiacha kile chakula kinaletwa, Mtume swalla salam anamuulizia Abu Ayyub anaulizia amekula wapi, sehemu Mtume aliweka mikono, ndio na yeye anafuatilia ile mikono ya Mtume pale aliweka kwa kutafuta baraka za vidole vya Mtume swalla salam. Maana Mtume mubarakun kulluhu, yeye wote ni baraka. Alikuwa akitema mate, maswahaba wanapiga parade, kiacha maji wanayapigania kujipaka, ni baraka kwa Mtume swalla salam, ni baraka. Lakini hapana kama gisi wanafanya wasufi wanafanya na mashehe, mtume matito shehe, mtume matito wako, hapana hapana. Kuna mashehe wengine wanakunywa ugoro, tumbaku, sigara. Mtume mate ya sigara shehe. Na Mtume alikuwa anafanya hivyo hata kwenye nani, kwenye watoto. Ukimzaa mtoto mpya, kabla hajanywa maziwa, hajanyonya, unampeleka kwa Mtume, kitu cha kwanza anachukua tende, anatafuna, anamtemea ile mate ya sukari kwenye kinywa. Mtoto anakuwa kitu cha kwanza anapata mate ya sukari. Ndio kisi Mtume alikuwa anafanya sunna. Na kwa leo sunna inaweza kaendelea kama jinsi wanavyosema ulama, lakini kwa mzazi mama hivyo akienda kuzaa anaenda na tende au na ndizi, au baba ukimshindikiza mke wako kuzaa unaenda na tende na ndizi, akimaliza tu akizaliwa tu kabla hajanyonya, wewe chukua tende, tafuna tafuna, mtemee.
So muite shehe fulani ndio muende naye kule, amtemee mtoto wako mate ya tumbako. Ndio watoto wanakuwa wanaharibika, au mate ya sigara. Sana mtoto anakuwa anapenda madawa ya kulevya sana mkubwa wake, kwa sababu shehe alimtemeaga mate ya sigara. Kwa hiyo Abu Ayyub akawa anafuatilia pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula ili apate ile baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahidi katika hichi kisa kwenye darasa letu, siku moja vyakula vikatumwa kwa Mtume viko na vitunguu saumu havikupikwa, vile vibichi vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula vile vyakula. Ilipoletwa vile vyakula, Abu Ayyub akaona vyakula vikula. Mtume hakula vile vyakula, akaogopa. Tasawur, mtu amekuja kutembelewa na mkaribisha chakula bila udhuru yoyote, anakataa. Inatisha hiyo. Pale pale akafika na panda haraka haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume, kuna tatizo gani? Mbona haukula vyakula? Akamwambia viko na kitunguu saumu. Akamwambia Mtume, aharamun huwa ya Rasulullah, vitunguu saumu ni haramu? Mtume akasema la, lakini akrahu, si haramu, lakini mimi sivipendagi. Msikize sahaba akasema, fa inni akrahuhu kama takrahu ya Rasulullah. Kuanzia leo nilikuwa navipenda, kinipikia chakula kiko na vitunguu saumu ndio vyakula vyangu, ndio nguvu zangu, lakini maadamu Mtume hauvipendi vitunguu saumu, na mimi kuanzia leo navitangazia bifu, sitaki vyakula vilivyo na vitunguu saumu. Kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakubali kuacha anachokipenda yeye, kwani kwa sababu Mtume hakipendi. Lakini sisi sivyo ilivyo. Ndio maana tufaulu, Sheikh. Wewe uko tayari kupambana kitu chako cha unapenda ambacho sheria haikipendi, utapambana hapo na utatoa dalili na utajitetea, utatafuta mashehe sijui kwenye YouTube mpaka umpate mwenye atakutetea, atakuwa pamoja nawe. Ndio maana unaona mtu kuna mashehe wengi, iko na kila masala iko na shehe wake. Anapata kama asikia kama muziki, iko na shehe wake kwenye sekta ya muziki. Amemtoa Tanzania, huyu shehe wangu wa Tanzania unamkubali kwa sababu ya muziki, ameonyesha muziki. Sehemu nyingine ana shehe wake, ameruhusu kunywa sigara, anasema huyu ni wa kwangu, yuko Ufaransa, huyu yuko Ufaransa. Ana shehe kwa Tanzania, mwingine Ufaransa. Sehemu nyingine ana shehe wake tena. Yule shehe wake anapenda kuhamasisha sana kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Sema shehe anampendaga sana kwa sababu yeye ameshaoa mke zaidi ya mmoja, na yuko na ugomvi na mke wake. Mke wake anamwambia wewe haustahili kuoa mke zaidi ya mmoja, haustahili kuoa mathna. Sasa anatafuta wale ule shehe anazungumza kila siku mathna, anamsukumia mke wake. Unaona hao? Hao ndio mashehe hawa. Hao ndio wakubali. Muislamu hustahili kuwa hivyo, Sheikh. Allah anasema kwenye Qur'an, wa inna kathiran minan nasi la yudilluna bi ahwaihim bighairi. Watu wengi kama wamepotea kwa kufuata matamanio yao bila elimu. Ndio maana ulama wakasema madhhabu ami madhhabu shaykhihi. Yaani mtu ukiwa mtu wa kawaida, madhehebu yako ni madhehebu ya shehe wako. Yaani inabidi uwe na shehe wako mmoja unamfuata. Al-ammi muqallidun fi kulli shay illa fi ikhtiyari shaykhihi. Ulama wanasema Muislamu wa kawaida ambaye si msomi wa dini, yeye ni mwenye kumuigia shehe wake kila kitu, isipokuwa wakati wa kumchagua shehe wake ni nani, ndio inabidi awe shehe na yeye. Yaani unastahili una shehe wako mmoja, unamfuata kauli zake, unaamini elimu yake na imani yake. Yeye na huyu cha akisema ndio hicho. Kikiniuzi, nikikipenda, nikichukia, hii ndo huu ndo shekhe, ndo fatwa yangu. Yataisha yale maneno yanakuwa baina yetu, tunasemaga hawa shehe watuchanganya, mara wewe anasema huyu, mara wewe anasema haya, mara tumfuate nani? Haya yataisha ukichukua hii kaida. Chagua kuwa shehe wakati wa kuchagua bana. Anza kukaa. Tafuta ni shehe gani ambaye unamwamini elimu yake na imani yake. Hapo unastahili kuwa shehe na wewe katika kuchagua. Na ndio maana masalafu salih walikuwa wanasema tulikuwaga hatumfati shehe, hatusikii mawaidha ya mashehe zamani mpaka tumchunguze anaingiaga wapi, anatoka wapi, anakula aje, anafanya kazi gani. Tunamchunguza kwanza kabla ya kumfuata shehe na kumkubali, tunaanza kumchunguza kwanza. Akiingia akiwa anatoka kwa mke wake anaingia kwa kimada. Bwana wewe hapa shehe umeoa au ni kimburu au ni kaya ivinza?
Yaani wale wanawake wa haramu wale ni yaivinza, wanakunukia japokuwa hujui. Kwa hiyo hivyo ndio kisi walivyokuwa masalafu salih. Abu Ayyub mahallu shahid aliacha anachokipenda, chakula anapenda yeye kwa sababu mtume akipenda sasa. Yaani walimfuata mtume sallam kana kwamba waliweka hali ya mtume na kumpenda mtume kwenye mwili. Sheikh mwingine Ibn Umar radhiallahu anhu, Nafi ibn Umar ni mwanafunzi wake au maulahu, yeye ni msimamizi wake, anasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume amesema msikiti, lau tarakna hadha albaba linisa, mnaona aje huu mlango tu uache ni hasa kwa sababu ya wanawake kuingilia, wanawake watakuwa wanaingia katika huu mlango. Nafi anasema lam yadkhul minhu Ibn Umar hatta mata, huyo mlango Ibn Umar hakusubutu kuingia mpaka alipokufa. Hata siku palikuwa kuna wanawake. Msikiti wa Mtume alikuwa pako wanawake, lakini ahyana wanawake wajagi msikitini kwenye darasa kama hivi za usiku kama hapa kwetu hakuna wanawake. Sasa kiakili naweza kapita ule mlango wa wanawake, sio vibaya, si hakuna wanawake. Mtume swalla salam alikataza kupita kwa ule mlango sababu usigusane na wanawake. Hawa kwa mimi naweza kapita, lakini kwa kuheshimu kauli ya Mtume hakuleta hizo lojiki zake. Maadamu Mtume anasema tuachie wanawake, mimi sipiti. Hakuna mambo marefu jinsi walivyokuwa wameishi na Mtume wa jamaa. Sio kama wewe jamaa yangu hapo, ukisikia shekhe anasema lenye haufurahii unaanza sasa. Yaani unamlazimisha shekhe akujibu unavyotaka wewe. Na akikujibu ambavyo hautaki, beef. Tunawekea na mashehe tunawekea beef. Hizi hali zipo. Na kuna wakati hata mtu anakutana anasimama msikitini, umezungumza jambo kamgusa, huyu ananigusa mimi, huyu mimi ndo naguswa. Na mtu anasimama kabisa na anakurudishia kama anasimama, anajiendea zake. Anatoka nje. Hii ni tatizo wallahi. Ndio maana maisha yetu yamechafuka, yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi hali. Ukiwafuata jinsi walivyokuwa maswahaba na Mtume swalla sallam, unaweza kaishiwa Sheikh Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu. Hawa jamaa ndio baba wa imani wa huyu umma. Abu Bakar wa kwanza baada ya Mtume, kisha anakuja Umar. Hawa usizani kama wameishi kama malaika. Walikuwa wanagombana mpaka siku moja, kuna wakati Abu Bakar alimuuzi Umar. Umar akakasirika kweli. Umar alikuwa mtu wa hasira haraka. Na wanadamu tuko fungo mbili. Kuna watu Allah amewaumba wenye kukasirika ni haraka sana, na kuna watu wengine wenye kukasirika wanachelewa. Na Mtume swalla sallam akawagawa watu mafungu manne katika sekta ya hasira katika hadithi sahihi. Akasema kuna mtu yeye hukasirika haraka na huridhia haraka. Kitu kidogo tu kifanya ashakasirika, lakini muda sio mrefu tayari ameshasamea, imekuisha, amesahau hao watu wako. Huyu yuko na kaafadhali kadogo. Na mtu wa pili ni mtu anakasirika amechelewa, anakasirika amechelewa, na kusema asamehe anachelewa pia. Na huyu ni mzuri na yeye afadhali, na afadhali. Unaweza kufanya kitu kidogo tayari ashakasirika, kasirika haraka haraka. Na vile vile mambo ya kutoa msamaha ni mwepesi kutoa msamaha. Mtu wa tatu ni mtu ambaye hakasiriki hivi hivi, mpaka akasirike labda umtie kidole jichoni, na kuridhia kwake ni haraka. Huyu ndio wa kwanza kwa ubora. Wa mwisho anakasirika haraka na hasamehe. Huyu mtu anakuwa na hama watu wote, hataishi na mtu hata mmoja, anafika naenda. Kuna watu wako hivyo. Sisi tunakata kesi nyingi sha. Anamwambia mke wake, sasa nakwambia sikupi talaka na sikubali ujihulu, na nafunga simu yangu na sitaki kashia hata kamoja. Uto tushena tunye tuko na ya kwao. Uto tushenda tunaenda kutoa mambo yetu, tunaenda kwa disiana. Hatake she. Hautampataje.
Na mchenga ukisubutu kwenda kumzungumzisha anakuwekea bifu na wewe, anakuchanga njia moja na mke wake. Watu wako ndio wale tu ni watu ambao anakasirika haraka na hatoi msamaha hapo hapo. Kwa hiyo watu wa Islam, maswahaba hawakuwa hivi, ndio maana wamefaulu. Basi ikawa Umar amekasirika hivyo, Abubakar amekasirikisha. Abubakar akamuomba msamaha, alikuwa ni mtu mpole sana. Akamuomba msamaha Umar, Umar akampa msamaha. Akaenda mbembeleza na mfuata, unakisia jamaa alikuwa ni wacha Mungu. Leo mtu unamkasirisha, anambia nisamee, anakataa. Jicho pote mbali. Lakini yeye akamfuata mpaka kwake. Umar akasukuma mlango akaufunga. Abubakar akawa nimemuuzi. Mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mtume amuombee msamaha, ndio malengo yake. Akamhadisia kisa chote, kumbe Mtume akabadilika, akasirika. Umar akaja radhiallahu anhu, baada hasira zishaisha, anakuja kwa Mtume sallallahu kwenye kikao, akakutana Mtume amekasirika kweli, alimkasirikia yeye Umar. Mpaka Abubakar anaona kwenye uso wa Mtume, anaogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda akasema neno libaya ikawa ni hatari kwa Umar, na sababu ni yeye. Akamwangukia Mtume akamwambia, kuntu adhlamu lahu thalatha marrat. Akataka kumpoza Mtume akamwambia, mimi ndo nimemkosea kosa likubwa mara tatu, nimemkosea mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amtizamia Abubakar, amtizama Umar tu. Umar akaanza kuogopa na jinsi Mtume anavyomtizama. Umar anakuja kumuomba Mtume msamaha. Mtume akamwambia, hal antum tariku li sahibi, hivi mnaweza mkaniachia rafiki yangu? Anambia Umar, mnaweza mkaniachia rafiki yangu? Nilipokuja kuambia mimi ni mtume, mmekataa nyote, yeye akanikubalia. Umar akaomba msamaha. Tena walikuwa alikosea nani? Abubakar ndio alikosea. Lakini Mtume swalla salam anataka kumheshimisha huyo mtu. Mahali shahid kwa Umar. Alimwambia Mtume, nisha kama kuna tukundi hapa, nishajua kundi la Abubakar iko pamoja na Muhammad. Kwa hiyo sisi tunafanyaga sisi fuata makundi makundi. Ashia anapenda kumsemea fulani, ndio rafiki yake kipenzi, na sisi tunaanza kundi ketu. Sio hivyo shehe. Shehe anakuwa yuko na hikma anapomtanguliza fulani na kumchelewesha fulani. Ni wewe kuvumilia, ndio makadara yamekuweka hapo. Sio ufanye kundi kako, bakia pale pale, mvumilie shehe wako, nenda naye sambamba. Anza kwa alikosea kama mwanadamu, mtaelekezana taratibu. Lakini mambo ya kugawanyika gawanyika tu, mkikoseana, mtu akikosea tu kidogo, mshagawanyika kundi la huyu, mambo hayapo. Na hili ni siku yake inshallah tutaboresha kesho. Lakini tukimalizia na kisa cha mwisho kabisa kwa dakika yetu moja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini yakhutubu. Yani sami Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha sahaba Mtume mwema, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, yuko nje anakuja. Anasema ijlisu, kaeni. Ni wazi kabisa anaambia watu msikitini, kaeni. Yuko nje. Aliposikia ijlisu, huyu ni Mtume, akakaa nje. Akakaa nje kwenye udongo, kwenye mchanga kakaa. Mtume yuko anakuambia huyu Abdullah ibn Rawaha, sio wewe. Iko naambia watu wa ndani. Lakini maadamu Mtume sasa ashasema ijlisu, hataki kutumia akili. Sema lazima tuheshimu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutapata baraka. Kakaa nje mpaka khutba ikaisha. Watu wanamuona Abdullah ibn Rawaha, mbona uko hapa nje? Mtume ameshasema. Mtume ameshasema kaulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ra'si wal ain. Kauli ya Mtume iko juu ya macho na kichwa. Ishi hivyo wallahi, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Ukisikia tu Mtume amesema basi. Umeenda kukatiwa kesi labda na mke wako, ukasikia shekhe anampa haki mke, usibadiliki. Ukasema shekhe anampendea mke wangu, au anataka kufanya mbinu ni muache amuoe yeye. Wewe vumilia, sikiza. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Allah ndio anasema kwenye Qur'an, hamtoamini mpaka mwende kuhukumiana kwa Mtume, yani kitabu na sunna, akihukumu mkubali hivyo hivyo. Kakaa nje anangoja tu kauli ya Mtume. Kwa leo tungesema kama ni mpungufu wa akili. Mtume anafuata sunna sana. Tunasemaje? Huyu akwa mzima mzima. Anza kwa alifanyaga kisida kichwa. Tunasema hivi. Hapo mtu anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba ni mpungufu wa akili, lakini kumbe mtu anajua kuna nini kwenye baraka ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukufu Islam, tukitaka baraka tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam yale anayosema.
Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu wa lahu alfadlu wa lahu aljudu. Labda mzee wetu na yeye sijui akitoa kalima, sijui kama Abdulhamid Abu Ayman natoa ruhusa ya maswali au
Sio tu kuzimika.